Ilianza toka mwaka 1400 huko. Kipindi hicho wakoloni wameingia Afrika. Kabla ya wakoloni kuja Afrika, Afrika ilikuwa ni kubwa sana na Afrika ilikuwa ni moja. Hatukuwa na mipaka tunayoiona leo. Tulikuwa ni watu wa moja. Ndiyo maana leo hii ukianza kufuatilia historia ya Afrika utakuta kuna Wamanyema wa Kongo na Wamanyema wa Kigoma, utakuta kuna Wamasai wa Arusha na Wamasai wa Kenya, utakuta kuna Wayao wa Tunduru na Wayao wa Malawi, utakuta kuna Wamakua wa Masasi na Wamakua wa Msumbiji. Kwa hiyo unakuta ni watu tunaofahamiana sana. Kwa hiyo hii mipaka ililetwa na wakoloni. Lakini pia mimi nimekulia ukanda wa maziwa makuu. Kule maziwa makuu kuna lugha moja inaitwa, inabadilika kulingana na maeneo. Lugha hiyo ukienda Kongo, sehemu moja ya wilaya moja inaitwa Rutshuru, iko North Kivu. Kule kuna lugha wanaita Kinyabwisha. Lugha hiyo ukienda Burundi inaitwa Kirundi, ukienda Kongo inaitwa ukienda Rwanda inaitwa Kinyarwanda, ukienda Kigoma inaitwa Kiha, ukienda Ngara inaitwa Kihangaza, na ukienda Uganda inaitwa Kifumbiro. Kwa hiyo unakuta ni watu wale wale. Kwa hiyo hii inaonyesha ukanda wa maziwa makuu kabla ya ukoloni ilikuwa ni nchi moja. Kabla ya hapo wakoloni kuja, ina maana Afrika tulikuwa na teknolojia kubwa sana, tulikuwa na watu wenye akili sana, tulikuwa na watu wenye uwezo mkubwa sana. Kwa wale mnaofuatilia historia, ukienda Misri kuna majengo makubwa yanaitwa pyramids. Zile piramidi zimejengwa na Waafrika miaka 5000 iliyopita. Ni piramidi ndefu, zinalingana na magorofa 48 ya leo. Jiwe moja la piramidi lina uzito wa tani mpaka 50. Sasa unajiuliza, Waafrika miaka hiyo, miaka 5000 iliyopita walitumia teknolojia gani kujenga jengo refu kiasi kile na kuweza kuwa na mawe makubwa kiasi kile? Kwa hiyo inaonyesha kwamba Afrika tulikuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini pia hata ukiangalia teknolojia, Waafrika ndio wavumbuzi wa tiba zote unazoziona duniani. Hata operation ya uzazi ilianzia Afrika, ilianzia kule Uganda. Wazungu walikuwa wakifanya operation mtu anakufa, lakini walivyokuja Uganda pale wakakuta Watanzania wanafanya operation mtoto anatoka salama. Kwao tulikuwa na kubwa mno, lakini mambo yalikuja kuharibika baada ya wakoloni kutuvamia, na kila mtu anafahamu hiyo historia. Wakoloni walifanya nini walivyokuja Afrika? Waliondoka na watu wote wenye akili, watu wenye nguvu, watu wenye uwezo mkubwa wa kufikiri, ndio walipelekwa kwao kama watumwa. Kwao wakatuachia watu wagonjwa, watoto, wazee, vichaa na kadhalika. Kwao Afrika ikarudi nyuma kabisa kimaendeleo, ikapotea kabisa duniani. Kwa hiyo, lakini siku zilivyozidi kuendelea, walianza kuzaliwa watu wenye akili Afrika. Maana sasa walikuwa wameshaondoka watu wenye uwezo mkubwa sana. Tukaanza kupata watu wenye akili kubwa sana kama wakina Kwame Nkrumah wa Ghana, tukawapata wakina Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania na kina Jomo Kenyatta na viongozi wengine wengi tu wa Afrika. Sasa hawa wakaja na vuguvugu sasa la kupigania uhuru wa bara la Afrika, bara lililokuwa limeisha nyanyaswa, limeteswa na wakoloni, limeibiwa kila kitu, ni bara ambalo halitamaniki, dini zetu zimeharibiwa, lugha zetu zimevurugwa, utamaduni wetu umevurugwa, kila kitu kilitwa ni kitu cha kishenzi. Tukaletewa ibada zao, tukaletewa Mungu wao, tukaletewa lugha yao, tukaletewa vyakula vyao na mavazi yao, na yote hayo tukaita ustaarabu, na ule utamaduni wetu tukawa tumeuita ushenzi. Watu kama kina Kwame Nkrumah wakaanza kupigania uhuru wa bara la Afrika. Sasa katika kupigania uhuru wa bara la Afrika, nchi ya kwanza kupata uhuru wa Afrika ikawa ni Ghana, ilipata mwaka 1957, na Kwame Nkrumah akasema Afrika haiwezi kuwa huru kama nchi zote za Afrika hazijapata uhuru. Akaungana na viongozi wengine wa Afrika wakaanza kupigania uhuru mpaka kufikia mwaka 1963 nchi 32 kati ya nchi 53 za Afrika zikawa zimepata uhuru. Basi wakaitisha mkutano mkubwa sana pale Addis Ababa kwa lengo la kuunganisha bara la Afrika, kwa sababu Kwame Nkrumah aliwaambia bila Afrika kuungana hatuwezi kuondokana na umaskini, hatuwezi kuondokana na migogoro, hatuwezi kutoka hapa tulipo. Ili Afrika tuweze kutoka hapa tulipo, tupate maendeleo, tuache kutegemea misaada, lazima bara zima la Afrika liungane. Basi hiyo ajenda ikawa pale Addis Ababa kwenye mkutano huo mkubwa. Katika namna tunaungana vipi, Kwame Nkrumah akaja na wazo akasema, jamani, kwa nchi zilizopata uhuru tuungane sasa hivi, yaani ikiwezekana leo kwenye kikao cha hapa Addis Ababa tutoke kabisa tayari tuna nini? Tuna United States of Africa. Akiwa na maana gani? Tusisubiri, tukichelewa viongozi wakaonja madaraka wakapata ule utamu wa madaraka, hawatakubali kuiunganisha Afrika. Katika kile kikao Nyerere Julius Kambarage akanyosha mkono akamwambia Mzee Kwame Nkrumah, hatuwezi kuungana haraka haraka hivi, inabidi tuanze kuungana mdogo mdogo, tuungane kwa makundi, nchi mbili tatu zinaungana, nchi mbili tatu zinaungana, kisha ungana wote, baadaye ndo tunatengeneza umoja wa Afrika. Kwame hakukubaliana na hilo wazo. Kwa hiyo katokea mgogoro mkubwa sana pale Addis Ababa kati ya Mwalimu Nyerere na Kwame Nkrumah, na wakaondoka pale hawazungumzi. Basi wazo la Nyerere ikawa limepita kwamba sasa turudi kwenye nchi zetu, watu waanze kuungana kidogo kidogo. Kwa hiyo Nyerere alivyokuja huku, alivyorudi, akaanza wazo la kuunganisha nchi za Afrika Mashariki. Sasa kipindi anaanza kuunganisha nchi za Afrika Mashariki, alikutana na mzee Jomo Kenyatta ambaye ni rais wa Kenya, lakini Jomo Kenyatta akamwambia siko tayari kuungana, kila nchi ijitegemee. Lakini wakati huo huo Kwame Nkrumah alikuwa bado hajakubaliana na wazo la Nyerere. Kwa hiyo naye akatengeneza hujuma ili Nyerere asifanikishe lengo lake la kuungana. Sasa wakati huo Nyerere anaendelea kupigania nchi za Afrika ziungane, mara kule Zanzibar yakatokea mapinduzi ya Zanzibar yaliyotokea Januari mwaka 1964. Sasa yale mapinduzi yalivyotokea, Karume, Sheikh Karume akawa ndiyo sasa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Zanzibar. Sasa kitu kilichotokea, Nyerere alivyopata taarifa tayari watu wameisha pindua ile serikali ya Zanzibar ya nani ya Sultani, Nyerere akaja na wazo la kuunganisha sasa Tanzania ambayo kipindi hicho ni Tanganyika na Zanzibar. Nyerere akafunga safari, ilikuwa ni tarehe 25 Aprili mwaka 1964, akaenda mpaka Zanzibar, akaongea na Sheikh Karume na viongozi wengine walioshiriki katika mapinduzi yale na kuambia jamani, Tanganyika na Unguja na Pemba tumekuwa marafiki wa muda mrefu, tumeshirikiana katika mengi, sisi ni ndugu. Mnaonaje tukiziunganisha hizi nchi zetu sasa ili udugu wetu uliodumu kwa miaka mingi uweze kuendelea? Sasa kipindi hicho Nyerere anajenga hoja hizo, ina maana hapo awali kipindi cha kupigania uhuru, ina maana wapigania uhuru wa Zanzibar na wapigania uhuru wa Tanganyika walikuwa na umoja katika kupigania uhuru, na walikuwa wanafanya vikao kwa kuzunguka. Kuna vikao walikuwa wanafanyia Dar es Salaam, vingine wanafanyia Dodoma, vingine Zanzibar. Na ule ushirikiano wakasema, jamani, kwa sababu ushirikiano wetu ni wa muda mrefu, mnaonaje tuunganishe iwe nchi moja? Lakini pia Nyerere akawaambia, tukirudi nyuma kabisa kule kipindi cha nani cha utumwa, Watanganyika wengi sana wako Zanzibar. Watu walikuwa wanasafirishwa, mnakumbuka misafara yake na Tiptip.
Watu wametoka Kongo, wametoka Zambia, Kigoma, Tabora, Songea, wote walikuwa wanakwenda kuuzwa Zanzibar. Sasa sio wote walikuwa wanapelekwa nje, kuna baadhi walikuwa wanabaki pale Zanzibar. Basi ombi hilo na wazo la Nyerere likakubaliwa kule Zanzibar. Siku hiyo Nyerere akarudi tena Dar es Salaam, akaitisha kikao cha bunge la Tanganyika cha dharura, wakakaa, akawapa ajenda kama alivyowapa kule Zanzibar, nao wakaridhia, wakakubaliana. Basi wakasema ni vizuri hizi nchi zifanyeje, ziungane. Na ukiangalia ule muungano ulikuwa ni wa haraka. Sasa sio kwamba ulikuwa ni wa haraka, ule ilikuwa ni kukamilisha tu, lakini harakati za kuunganisha hizi nchi mbili zilianza siku nyingi sana, toka kipindi cha kupigania uhuru, lakini toka kipindi cha utumwa, lakini toka kabla hata wazo la kupigania uhuru wa Afrika halijaja, tayari hizi nchi zilikuwa zimeisha kuwa kitu kimoja. Lakini pia hata ukirudi nyuma zaidi, kipindi cha utawala wa Sultani, Zanzibar ya leo tunavyoiona ni tofauti na ilivyokuwa zamani. Zanzibar ya zamani ilikuwa inakuja mpaka mikoa yote mpaka ukanda wote wa pwani, kuanzia kule nani ya Kenya mpaka pwani ya huku Lindi, kote ilikuwa ni sehemu ya Zanzibar. Kwa sasa ukiangalia ile ni mipaka tu tuliletewa na wakoloni, lakini kimsingi sisi tulikuwa nchi moja. Kwa hoja kama hizo zikabarikiwa na wapigania uhuru wa nchi zote mbili, wakakubaliana bwana, tuungane. Kwa hiyo tarehe 26 wakasaini hati ya muungano, na muungano tunaoadhimisha leo kwa umezaliwa tarehe 26 Aprili mwaka 1964.